Yaliyonenwa ya magonjwa, yakanushe, yakanushe, yakanushe maneno yaliyosemwa ya kwamba hutaweza kuinuka zaidi hapo, yakemee, yakemee, yakemee maneno yaliyonenwa ya kwamba utazidi hapo, hapo ndio umefika mwisho, ya kwamba utaendelea zaidi hapo. Kemea, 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 kemea. Vunja, vunja, haribu hiyo mipango, haribu, haribu, kanusha hiyo maneno, yakanushe hayo maneno, yakanushe hayo maneno, katana na hayo maneno, maneno yako na nguvu, katana na hayo maneno, maneno yako na uhai, katana na hayo maneno, maneno yako na uzito, kemea hayo maneno, yakatae maneno yako ya kuingia kwa jela, yakatae hayo maneno ya kuingia kwa jela, maneno ya wewe kuhangaika, yakatae hayo maneno ya wewe kuhangaika, kemea maneno yote yaliyonenwa katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Inua mikono yako juu. Nataka niombee kila mmoja nimalize. Kwanza elekeza mkono wako hapa kwa hii madhabahu. Sema kila roho inayotesa binti huyu katika jina la Yesu. Hebu inua mkono wako elekeza kwa huyu binti. Amen. Kuna mateso anapitia. Kuna maroho na ulimwengu wa kiroho, maroho zilizoingia zikamkamata. Elekeza mkono hapa. Sema kila roho inayotesa binti huyu. Wewe ni nani na unataka nini na mtoto? Nasema nani? Nani amekusaliti? Wewe ni nani na unataka nini na yeye? Sema wewe ni nini? Wamekusaliti wapi? Mlikuwa naye wapi ndio akakusaliti? Ulikuwa unataka kufanya nini na yeye? Ulikuwa unataka kufanya nini na yeye? Eh? Umemwonya asikuje hapa na akakuja. Sasa ulimwambia asikuje kwa hii madhabahu na akakuja. Sasa vile amekuja hapa, lazima wewe ndio tutamalizana na wewe. Huyu si wako. Huyu vile anatumia mwili na damu ya Yesu, amechukuliwa na mwili na damu ya Yesu. Haona uwezo ndani yake tena, lazima utaachana na yeye. Huyu amekusaliti, ameingia kwa Yesu. Wewe na mapepo zako zote. Ulikuwa unataka kufanya nini ndani yake? Ulikuwa unataka kufanya nini ndani yake? Sasa wewe mapepo, inua mkono wako hapo, tuma moto hapa, sema kwa jina la Yesu, roho yoyote inayotumikia huyu mtoto kupitia kwa haya madhabahu iungue. Nataka urushe moto hapa, Jizani fire mara tatu, hii mapepo iende mahali kwenye imetoka. Inua mkono wako hapa, sema fire mara ya kwanza na ichomeke kwa jina la Yesu. Sema fire mara ya pili na iungue kwa jina la Yesu. Sema fire mara ya tatu, ichomeke katika jina la Yesu na imwachilie. Unajua sitaki kubageni na mapepo. Inua mkono wako nikuombee, nikubariki. Baba, katika jina la Yesu naombea kila mmoja, hawa ni watu wako.
Katika jina la Yesu.
Shetani hana uwezo juu ya watumishi wako hawa aliyeshikwa na mapepo kupitia kwa hii madhabahu na mapepo zote zikashindwa. Aliyekuwa amepangiwa na watu na anaishi kwa mipango za watu, kuanzia leo akafunguliwa. Huyu mtumishi wako naende abarikiwe. Huu mwezi wa pili ninamwombea baraka. Wiki ambayo inaingia ninamwombea baraka. Akienda kazini kwake na abarikiwe katika jina la Yesu. Akirudi mahali kwenye anafanya kazi namwombea protection, namwombea promotion. Kazi yake iinuke kuliko miaka ingine yote ile. Abarikiwe, apatane na watu walio na baraka zake. Apatane na watu ambao watamsaidia. Apatane na watu ambao watampea promotion, apatane na watu ambao watampea favor, apatane na watu ambao watamwambia punda zako zilizopotea ziko huko tumezipata. Huyu mtumishi wako akabarikiwe kupitia mwili na damu ya Yesu, asibaki vile alikuwa. Kumbuka na nyumba yake. Kumbuka nyumba ya mtoto wako aliye kwenye madhabahu, ameinua mikono yako. Wewe ndiye anajua, hana Mungu mwingine. Yeye Yako, na kama ataondoka, ataondoka akiwa ndani yako. Kwa hivyo usimwachilie, mwonee huruma tu na ukubali kumpanguza machozi. Usikubali ule mtoto aendelee kuteseka, usikubali ule mzee aendelee kuteseka, usikubali wanaomchukia wakacheke wakasema tulimshinda. Usikubali wakuje siku moja kumzika akasema tumemaliza. Huyu mtumishi wako mpiganie, akawashinde maadui zake wote waliompangia mabaya, wasiwe na uwezo juu yake, umpe kibali. Maroho zote za chuki, maroho zote za wivu, maroho zote za kumwonea, maroho zote za kumpangia, kumpeleleza, kumpangia mabaya, yote yakashindwe. Ninambarikisha huyu mtumishi, akabarikiwa kwa barabara akitembea, akabarikiwa kwa vitanda akiamka, na pia akabarikiwa akilala, akabarikiwa wakati kuna jua, akabarikiwa wakati kuna mvua, akabarikiwa wakati kuna mwezi, akabarikiwa wakati kuna nyota. Siku zote na wakati ule wowote ule, asiwe na limitation ya kwamba hawezi akafika mahali, asije akazuiliwa na kukosa pesa ya kwamba hataweza kujengea wazazi wake, asije akazuiliwa kwa sababu ya magonjwa akawa hataweza kuishi kwa mwili wake vizuri. Ana mahali pengine pa kuishi, ataishi ndani ya huo mwili. Ninaombea mwili wake ukapokea uponyaji, umpe maisha mazuri na umpe kibali, umuongoze na umpiganie. In Jesus' mighty name tunaomba na kuamini, na mtu aseme amen. Wacha huyo aendelee, huyo mumwombee na mumlete hapa afunguliwe. Asante, mlete hapa tu. Sawa. Wengine wote tunaweza patana. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, love of God, fellowship of the Holy Spirit, be with us now.